Penjuru ji yore machon
Upenjo yore machon, ok yore masani.
Kama yo maber nitie,
Kara yo maber nitie yore machon, ok masani gi.
Eka wuothie uru.
Wuothie uru e yore machon.
Eka unubedi gi kwe e chunyu.
Ehe.
To ne giwacho,
To ji mathoth wacho niya,
ok wanawuothie.
Ero magi makalo kagi, kosiem gi to weuru gi dindewa, dindewa. Kara mago dindeu, ok gin mag Nyasaye. Kara gin mag mana magu. Oh, aparo ni gin mag Nyasaye. Kara gin mag ji. Ineno? Emomiyo kimulo dinde mag ji to gidawo. Weuru gi kanise ji. Weuru gi kanise ji. Kara ok en kanisa Nyasaye. Nikech kanisa Nyasaye nitie gi adiera. Timotheo mokwongo 3 kare 15. First Timothy 3:15. We kanisa ji. Kik wach kanisa wa. Oh, kanisa u. Oh, mari Nyasaye nitie. An mari no nyaka wachi nikech oonge Muma. First Timothy 3:15. Twende.
Owacho niya, ka dipo adeko, ing'e kaka oganda Nyasaye onego owuothi.
Wacho niya, ka dipo ni adeko, Endelea.
Ogandano en kanisa mar Nyasaye mangima,
Ogandano en kanisa mar Nyasaye mangima,
kendo kanisa
kendo kanisa nogono en siro
en siro kod mise mar adiera.
Wuo kanyo en ang'o?
Siro, mise adiera.
Kendo mar Kihero adiera, inie kanisa mar Nyasaye. Kihero miriambo, los kaka ibiro dhi e polo. Wan wayalo adiera manie Muma. Koro kawacho niya, ni Muma wacho kama, tini wacho kama, ok idwa wach Muma. Ere gimomiyo iwacho ni inie kanisa Nyasaye, to kidwaro adiera manie Muma? Unaona, eh? Utasemaje wewe ni kanisa la Mungu na hautaki ukweli wa Biblia? Ndio maana kizazi cha mwisho hakipendi ukweli. Soma John 17 verse 17. Soma kwa Kijaluo. Piga maji wewe, narudi kwako. Tayarisha Qur'an.
17 wacho niya, puodhgi e adierani,
Yesu wacho niya, puodhgi e adierani,
wachni en adiera.
Wachni enie adiera. Adiera yudo e wach Nyasaye. Onge kama Nyasaye wacho ni wapuodhre e miriambo. Kunaye? Hakuna mahali alisema tutakaswe katika uongo.
Ukweli.
Ndio naona watu wa Mungu lazima wasimame katika kweli. The truth sanctifies. Uongo hawezi kutakasa. Sasa Mungu anasema kanisa lake linakubaliana na amri za Mungu. Kwa hiyo Wasabato ndio walipewa ukweli wa kwanza. Tunapiga hatua. Waadventista wa Sabato ndio walipatiwa ukweli, lakini wao ndio wameachana na ukweli number one. Mwalimu wangu, wacha kusoma moja kidogo. Seventh Day Adventism, Mungu aliwainua akawapatia ukweli. Ukweli wote wa Biblia uko na Waadventista wa Sabato, lakini leo waliachana na ukweli huo. Mfano, mpatie ule asome Yeremia 4 verse 21. Mfano, sikiliza. Yeremia chapter 4 verse 21. Sikiliza. Kwa nini tunasema sisi tunafundisha Biblia watu waamini? Na ukiamini Biblia utaokolewa, ukiamini ukweli.
Jeremia 4:21 wacho niya,
Ukikataa ukweli hauwezi kuokolewa, maana ukweli wa Biblia ndio unaookoa wanadamu. Yeremia 4:21.
Wacho niya, anane bendera mar jolweny kendo winjo dwond turumbet nyaka karang'o?
Wacho niya, nyaka Nyasaye penjo niya, anane bendera nyaka karang'o gi tarumbeta? Sawa eh? Yaani ibada za bendera. Mungu anauliza ataziona mpaka leo,
Leo.
Mpaka lini? Ang'na anane gigi nyaka karang'o? Bendera, tarumbeta. Biane mbele.
22 wacho ni mar joga gifuwo,
Magi joga malama osefuwo,
ok ging'eya.
Ok ging'eyo Nyasaye.
Gin nyithindo mobedo josinyor,
Mago nyithindo mosebedo josinyor,
weche ok donjnigi, Rieko ma gin go en rieko mar timo richo,
Gin gi rieko mar timo richo nikech giseketho bendera
to ok ging'eyo timo maber.
To kendo giseketho tarumbeta kawuono. Wamechukua ibada ya Mungu, wameweka bendera na wameweka tarumbeta. Leo wanaita Pathfinder, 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 bendera na matarumbeta kwa ibada. Watu wanaenda wakifanya marching. Oh, hey, haya ya, pa, oh, ya, kwa ibada. Wewe ukinichukia ni shauri yako. Leo wamechukua bendera wameweka kwa kanisa. Ukienda kwa Waadventista wa Sabato uingie Pathfinder Sabato, unashangaa tumekuja Jamhuri Day ama tulikuja kwa kanisa ibada Jamhuri Day. Tena unasikia mafilimbi pa, pa, oh, ya, kia, obigago ya, ka, ka, kwa kanisa, na ni kanisa ibada, bendera, tarumbeta. Pa, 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 pa. Na Mungu amekataa. Wameleta Pathfinder, wameleta Adventurer kama Salvation Army, kama Legio Maria. Legio Maria ndio wako na bendera ya yellow, pink, blue. Alafu Legio Maria wameongoza mshumaa. Si wanaambia watu na mshumaa? Hey, mimi natoka huko Siaya, Alego huko Usonga. Mimi ndio natoka headquarter ya Legio Maria. Wakifanya maombi unaambiwa mshumaa ya red, pink, brown. Soma Jo Korintho mara Rio chapter 5 verse 7. Atiwakisha mshumaa ya red. Legio Maria leo anawakisha mshumaa red, yellow, white, black. Ni moka moka misumano kik isimgi nyaka gisim kendgi. Huo si ni uchawi? Anaomba, anaweka kwa ile kona, ile kona, ile kona, ile kona, alafu anafanya maombi na anakwambia hiyo mshumaa isizime, hiyo mshumaa isizime. Sikiliza, hizo ni ibada ambazo ziko duniani. Biblia inasemaje? Wakorintho wa pili 5:7, Biblia.
Owacho niya, nikech wawuotho kuom yie,
Wacho niya, wawuotho kuom yie,
ok kuom neno.
Ok kuom neno. Biblia inasema tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona.
Kuona.
Kwa kuona. Leo anakisha mishumaa. Ineno kaka msumano moko, e kaka alam ni iwinjo e polo kineno msumano. Mungu anasema tunaenda kwa imani, hatuendi kwa kuona. Hawa ni waganga, waganga wa leo katika ibada wanawakisha mishumaa. Leo wanapatia watu handkerchiefs. Leo kuna mafuta za upako, leo kuna chumvi za upako, leo kuna viatu za upako, leo kuna ai, nashangaa mishumaa. Na leo ukienda kwa Wasabato vile vile wanawasha mishumaa, induction ceremony, Pathfinder, mishumaa zinawashwa ibada, na kisha mishumaa wanasema wanafanya induction ceremony ambazo zinafanyika na Freemasonic kule ng'ambo. Leo ukiingia kwenye YouTube, angalia kwenye Freemasonic induction ceremonies, utaona wanafanya vile Pathfinder wanafanya leo kwa kanisa, wanawasha mishumaa na wako na uniform za green kama vile ambavyo Pathfinder wa leo wako na uniform za green. Hata Freemason wako nazo na wanawakisha mishumaa, wanafanya induction ceremony na wako na makofia. Na sio hivyo, wanaambia watu ati hiyo ni ibada ya Mungu. Legio Maria. Tena Legio, kanisa inaitwa Legio. In kanisa manade miluongo ni Legio? Somane Muma mar Dholuo, Mariko 5. Somane, wane ka ji biro goyowa gi kidi. Somane Mariko 5 verse 1. Somane Mark chapter 5, winje.
Mariko 5:1 wacho niya,
Na kitu kingine mnafaa kujua, sisi hatuhubiri watu wajae kwa kanisa. Tungekuwa tunataka watu wajae, tuwe na watu wengi, hatungehubiri ukweli. Tungekuwa na watu wengi. Sisi hatuna hiyo kazi. Marko chapter 5 verse 1. Biblia.
Eka ne gichopo e piny jo-Gerasi, Loka nam.
Mano Yesu. Endelea mwalimu.
To ka nosewuok e yie, gikanyono ng'ato moro Ng'ato moro moa kar liete noromo kode.
Kuna mtu alikuwa anaishi makaburini, alikutana na Yesu.
Man gi jachien marach.
Ng'ano ne nigi jochiende kendo maricho. Twende.
Nodak kar liete.
Ng'ano nodak makaburini kar liete.
Kendo koro ne onge ng'ato manyalo tweye. Kendo ngang' kata mana gi rateke.
Hakuna mtu aliweza kumfunga yule jamaa. Twende.
Nikech nonwang'o otweyo ndalo mang'eny gi rateke, otweyo ndalo mang'eny gi ratege gi thiwni. To nochodo thipe. Kendo ratege noturo matindo tindo.
Asante. Huyo mtu alifungwa na minyororo, naye alikuwa anakata minyororo, maana alikuwa na mapepo na mashetani. Alafu Yesu akamponya. Kane Yesu oselemo mang'ano, jochiende oa kuome. Winje gima ng'ano nowacho. Verse 9, winje uru.
Wes 9 wacho niya.
Kata kuwacho ni an mawacho, winje uru.
Eka Yesu nopenje ni,
Yesu nopenjo ng'ano niya, Ineno ng'ano kapok ochange gi Yesu.
nyingi ng'a?
Yesu penje niya, nyingi ng'a? Odwoko nang'o?
Nodwoke ni,
Ng'ano nodwoko Yesu niya,
nyinga Legion.
Nyinga ng'awa?
Legion.
Nyinga Legio.
Nikech wang'eny.
Nikech wan jochiende Koro nyingwa iluongo ni ng'awa?
mang'eny. Legio.
Legio, tiende ni jochiende ma Kasto iyudo kanisa kawuono ni wan jo Legio.
mang'eny.
Ni wadhi e Legio. Koro an ema wacho, koso Muma ema wacho? Kata kung'iya kamano, an ema wacho.
Muma ema owacho.
Kauru Muma uyiechi. Udhi e Marko 5, yiechuru. Kik wane. Nikech kwaneno, to wabiro somo. Muone, Mark chapter 5 verse 9, muone.
Eka Yesu nopenje ni,
Yesu nopenjo ng'ama ne nigi jochiende mang'eny. Nopenje nang'o?
Nyingi ng'a?
Nyingi ng'a?
Nodwoke ni,
Ng'ano nodwoko Yesu niya, Nyinga Legio.
nyinga Legio. Nikech wang'eny.
Nikech wan jochiende
mang'eny.
Mang'eny. Koro nyingwa en ng'awa?
Legio.
Kara Legio en kama jochiende otime ng'awa?
Ng'enyie.
Ng'enyie. Koro an asomo asoma, an ok atimo wach marach, an asomo. Koro an asomo asoma Muma. Mimi nimesoma tu Biblia. Ndio unaona, na ukitaka kujua ni ukweli, sikiliza. Kudwa ng'eru ni en adieri. Kawuono leo ukienda ibada ya Legio ni ibada ya maroho. Elijah, Elijah, Mikael, Mikael, Elijah. Nini? Mnatuambia nini? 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 Nani walifanya ibada hivyo? Unaona watu wanakamatwa na roho. Roho mang'eny mako ji kendo ji dwanyore, moko lwar piny, moko gore kombe. Yani ala. Yani kanyo kombe, ji nyiewo kombe kila Jumapili. Inyiewo kombe tur, inyiewo kombe tur. Roho, roho turo kombe kanisa. 5 verse 22 Galatians. Iwacho ni Roho Maler. Ji dwanyore, moko go kombe, moko gore korot, mano roho. Winje. Galatians chapter 5 verse 22. Winje u.
Biblia wacho
Biblia wacho nang'o?
To nyak mar Roho en hera,
Nyak mar Roho en hera, mor, ate, ang'o?
mor, kwe, kwe, Kwe.
To kawuono roho dwanyo ji, moko lwar piny, moko yiecho skedegi, moko sut ler, ji ochido. Ng'ato oa e kanisa ochido. Ji a kanye jokama? Ua kanye? Waa kanisa lamo Nyasaye. Uchido manade? Uchalo jok mane odhi oting'o nini osike. Wanakaa kama watu walienda kubeba mizigo. Wanasema wametoka kanisa. Ukiangalia manguo yao ni wachafu, ibada imeisha. Ua kanye? Wae kanisa. Ang'o mane otimore e kanisa? Roho nomakowa. Kasto ang'o motimore? Ne walwar piny, ne wagore piny, to ne wachido, koro wachido kama nikech alamo Nyasaye. Nyasaye ochidou. Ochidowa. Nade? Roho ochidowa. Moko muko nyaka lekegi. Ni mano roho. Roho mako ji. Emomiyo gichako giwer, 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 giwer.
Giwer to gigo bul. Dakika moko ariyo adek ng'ato wacho gik magalagala. Elijah. Kaso kanisa moro nitie ni aywagra. Ji ywak 24/7. Nyasaye. Un uywagoru nade? Why do you cry 24/7? Aya, kiti ya maswali iko pale. Mwenye ako na swali alete swali. Sisi hatufundishi tu, naleta swali. Hebu soma Yohana wa kwanza 4:1. Wacha asome kwa Kijaluo. Soma hiyo, mimi nita translate. Piga hiyo, Yohana wa kwanza 4:1. Kama uko na swali huko nje, kando wapi, kiti ndio ile. Twende.
Biblia wacho niya,
Tapenjo ujo kama udwa ni wayal nade? Hawa wayalo nade? Hawa wayalo nade? Udwa ni wayal nade? Ing'e ni pok wang'eyo nyaka sani. Hawa wayalo e yo mane? Udwa ni wakaw lain mane? Konywa uru. Hebu soma usikie.
Owacho niya, Johana mokwongo 4:1, Johera, Kik uyie roho duto.
Wacho nang'o? Johera. Kik uyie e roho duto.
To temuru rohogo.
Temuru rohogo.
Mondo une ka gia kuom Nyasaye.
Nang'o?
Nikech jonabi mathoth mariambo Osewuok e piny.
Otimo ang'o? Biblia inasema msiamini kila roho, bali mjaribu hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Kwa hivyo lazima tujaribu hizo roho. Nafikiri wewe ni vile hujawahi kuona mtu anahubiri vile tunahubiri, ndio sababu inakukanganya. Lakini tuko sawa, maana tunarudisha watu katika Biblia. Maana shetani amevamia dunia ya imani. Kwa hiyo lazima tufundishe kweli, watu waone kuna uongo, watoke na waachane na uongo. Hiyo kitu ni ya maswali. Sawa eh? Kwa hiyo Yesu akasema watu wafundishwe ukweli wa Biblia. Watu wakifundishwa ukweli wa Biblia wataona kuna uongo. Kuna uongo. Na hakuna mtu anaokolewa akina uongo. Kwa hiyo kama kuna mtu ako na swali anaweza kuja kutuuliza pale. Anaweza kuja kutuuliza swali. Mwenye yako na swali, karibu ulize swali. Haya, Wakatoliki wanafundishaje? Chukua Catechism ukurasa wa 142. Chukua hiyo ndogo, mpatie huyo asome. Maana ndio kanisa ya kwanza kuondoa ibada ya Mungu. Wanafundisha nini? Catechism page 142. Soma hiyo.
Inasema, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Inasema, je, Wakatoliki wanauliza, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Si makosa kunywa pombe kuvuta sigara.
au Kwa hivyo wanasema katika vitabu vyao si makosa au Yaani leo ukivuta sigara unaenda misa, ukifika kwa mlango ya kanisa unanyonga sigara, unaweka kwa koti, unaingia misa, misa ikiisha unatoka, unawakisha sigara, unaendelea na kuvuta sigara.
kunywa pombe kuvuta sigara.
Wanasema si makosa kunywa pombe wala kuvuta sigara, si makosa. Wanasema hivyo, wanasema si makosa. Sasa hii ni kanisa ya Mungu, inaweza kuwa ni ya Mungu. Unaona? Sasa hawa kando na hiyo, mwalimu wangu, Huyu mwalimu mwingine mfungulie mahali huyu catechism, eh?
Naam.
Maria catechism, mpatie afunguange. Maana hawa wako na ibada tofauti na Wasabato wa SDA leo wamekubaliana na Wakatoliki. Wamekubaliana aje? Wamekubaliana aje? Kwa nini sisi tunasema sisi tuko kwa old SDA ya zamani, hatuwezi kuwa kwa hii mpya? Kwanza hii mpya imefanya hivi. Mapasta wa SDA ya sasa wote asilimia kubwa wamesoma shule za Kikatoliki, Catholic University of East Africa. Wamesoma shule za Wakatoliki ndio wanasoma huko. Kwanza hiyo ni uongo. Hakuna mchungaji wa kanisa la Mungu anaweza kusoma shule ya kanisa la mpinga Kristo. Hakuna. Hiyo ni uongo. Mwalimu kwanza, mwalimu ndio usikie. Kwa nini tunamuita Maria? Ama mpatie tu asome, mpatie asome hiyo. Mpatie asome hiyo. Soma ukurasa gani?
Wa 57.
Tunangojea maswali. Ukurasa wa 57. Twende.
Kwa nini tunamuita Maria malkia wa mbinguni?
Kwa nini wanamuita Maria wa Katoliki malkia wa mbinguni?
Tunamuita Maria malkia wa mbinguni
Wale mapadre wa kanisa Katoliki wanasema tunamuita Maria malkia wa mbinguni
kwa sababu alipalizwa juu mbinguni mwili na roho.
Kwa hivyo wanasema Maria wako wapi?
Mbinguni.
Wao wanasema, ndio naona wanasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu mama ya Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Wakatoliki wamefanya hivi, wamemuinua Mariamu na wamemkanyanga Yesu. Hata Waislamu wamefanya hivyo, wamemuinua Mariamu. Ndio maana ndani ya Qur'ani Mariamu amepatiwa sura nzima inaitwa Suratul Maryam. Biblia inasema, Wakatoliki wanasema salamu Maria umejaa
neema.
Wanasema ni Mariamu amejaa neema. Yohana 1:1 chapter.
Yeye inasema
Alafu ingie kwa Qur'ani tuonyeshe vitu, twende.
1:1 Yohana.
Yohana inasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Kuli alafu pasa Sio ni Yesu?
Ndio.
Soma 14.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake,
Yesu Yesu alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wa Yesu,
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Yesu alipotoka kwa Baba, rudia, rudia, na Kwa hivyo Yesu amejaa Wakatoliki wakasema salamu Maria umejaa wakaondoa neema ya Yesu wakapatia mama ya Ndio maana kwa Biblia Mariamu hajawahi kujaa neema, na hakuna mahali Yesu alisema watu waanze kusifu mama yake.
Amejaa neema, amejaa neema, amejaa neema na kweli. neema. neema, mama yake.
Patia ule asome Luka 17:47. Soma kwa Kijaluo wasikie hao. Luka 11. Yaani nimekutangazia, na huyo Mariamu ndiyo mwenye Trinity, Mungu wa utatu. Na Waislamu vile vile wanamwabudu huyo. Wakusomea sasa, si kesho. Soma wewe Kijaluo Luka 11. Soma 40 na ngapi ile? 27 ndio nzuri, 27.
Inasema Kane pod owacho wechegi,
Soma. Kane pod Yesu wacho wechego,
dhako moro noting'o dwonde ei oganda.
Dhako moro obiro moting'o dwonde e oganda.
Mowachona niya,
Ye dhakono onyiso Yesu niya,
ich manoting'i
nopako ng'a? Opako ng'a? Jasomo.
Ich manoting'e Maria.
Mano ng'a? Dong' opako Maria? En ok one Yesu, to ok owinj gik ma Yesu wacho, en oneno Maria, opako Maria. To owacho niya, ich manoting'i
nigi gweth kod thunde manidhodho.
Opako ng'a?
Opako Maria.
Dhi mbele.
To Yesu nowachone niya,
Yesu nobuok ni ma to ng'a? Owachone niya,
Ee, to ber moloyo wacho niya, Gin jomogwedhi Mawinjo wach Nyasaye kendo mako.
Ng'a? Jok mage? kendo Yesu nowacho ni ogwedhi jok mawinjo weche Nyasaye kendo mamako wechego. To dhakono ne wacho niya, ich manoting'i. En opako Maria, to Yesu wacho ni hapana. Yesu anasema tusimwabudu Mariamu. Wakatoliki wanaabudu Mariamu. Marko 3:31, hapo hapo Biblia ya Kijaluo, sikiliza. Hakuna mahali Yesu alisema tuanze kuingia kwa ibada ya Maria. Wacha nimalize na Wakatoliki niingie kwa Waislamu uone. Twende.
3
31 Marko.
Owacho niya, Eka min mare gi ominene nobiro.
Wacho nang'o? Chieng' moro Yesu ne puonjo kamoro, to Yesu nodak ndalo mathoth kane pod ok odhi e ot. Koro min gi gi owetegi obiro kanyo.
Ne gichung' oko.
Ne gichung' oko kanyo.
Kendo ne gioro ne ng'ato mondo oluonge.
Gioro ng'ato, dhiuru luongnwa Yesu. Ok wanene ndalo mathoth. Twende.
Oganda nobedo piny koluore.
Ji ne ng'eny.
Ne giwachone niya,
Watu walikuwa wengi, wakamwambia Yesu,
ne, meru gi omineni dwari oko.
Meru, yani Maria, meru gi na oweteni dwari oko kacha.
To nodwokogi ni,
Yesu nobuok ni ma to ng'a? Yesu odwoke niya,
mama gi ominena to ng'a gini?
Kwani nokia ni Maria en min gi? Nokia.
Nong'eyo.
Odwoko nang'o?
Mama gi ominena to ng'a gini?
Nokia ni Maria en min gi. Niane mbele.
Nong'iyo jomobet piny koluore.
Yesu nong'iyo jok manobet piny koluore.
Nowacho ni,
Yesu akawaambia, neuru, Magi e mamana gi minena gi owetena.
neuru, mama gi ominena. Nikech ng'ama timo gima Nyasaye dwaro en owadwa gi nyamera gi mama.
Kumbe mama ya Yesu ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Wakatoliki wamebaki na Maria mpaka leo. Wakasema, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama ya Mungu. Sasa Mungu anatoa mama wapi? Soma Kiswahili, Kijaluo 7:2 Waebrania. Wakasema Maria ndiyo mama ya Mungu. Alafu tuingie tukuonyeshe kitu kingine. Huyu si Maria wa Biblia, huyu anaitwa Semiramis, mke wa Nimrod aliyeleta ibada ya Sunday. Soma
7:2 Waibrania.
Twende.
Biblia wacho niya, En ema ne Ibrahim.
Wacho nang'o? Soma 3.
3 wacho niya, Oonge wuon,
Wacho nang'o? Nyasaye onge wuon, onge min, onge anyuolane,
kata min, kata anyuolane, chakruok mar ndalone,
onge chakruok mar ndalone,
kata giko mar ngimane,
to kata giko mar ngimane Rit matin, lakini jo-Katholik wacho niya ni Maria wuo ma min Nyasaye.
bende onge.
Donge wacho kamano? To koro min Nyasaye akanye? To Nyasaye onge min. Ogolo kanye? Haya, mpatie ingie kwa Qur'ani. Qur'ani imekanyaga Yesu, imeinua Maria. Wewe, sura ya 19 inaitwa nini ndani ya Qur'ani? Piga kwa kichwa, sura inaitwaje?
Suratul Maryam.
Imepewa mama ya Yesu. Na Yesu kwa Qur'ani ako na sehemu.
Ana.
Hebu soma Qur'ani Suratul Maida. Maida mtihani. Maida 5:75.
Hii inasema 5:75 Maida.
Sikiliza hao ni Waislamu.
Masihi bin Maryam
Masihi Isa bin Maryam ati wanasema Yesu Wewe unaweza enda kwa gavana ugonge mlango uingie, ukaribishe useme gavana, wewe si chochote, utatoka hapo ukiwa hai.
si chochote, si chochote, si chochote. Hauwezi.
Wanasema Yesu si chochote, Umeona?
Si chochote.
Alikosea, hakuwa na adabu. Yesu si chochote aje? Atakosa aje kuwa chochote? Yesu, Muhammad anasema Yesu si chochote. Kwa nini? Na anasema ni mtume tu. Mwalimu, ndani ya Qur'ani Yesu anaitwa Ghulaman Zakia.
Naam.
Ghulaman Zakia. Ghulaman Zakia maana yake mwana mtakatifu. Soma 19:19 Qur'ani. Hakuna mwingine ndani ya Qur'ani mtakatifu. Hakuna. Tafuta kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Hakuna mwingine anaitwa mtakatifu. Hata Muhammad si mtakatifu. Twende 19:19 Qur'ani.
Inasema Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako,
Nini? Malaika akasema, mimi ni mjumbe wa Mola wako,
ili nikupe mwana mtakatifu,
ili nikupe Ghulaman Zakia, mwana mwana Kumbe Yesu ndani ya Qur'ani ni mwana kumbe yeye ni mtakatifu, Tena Yesu ndani ya Qur'ani ndiye ameumba, hakuna mwingine ameumba ndani ya Qur'ani.
mtakatifu, mtakatifu. mtakatifu, mtakatifu.
Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaumba, ni Yesu ameumba. 3:45 Qur'ani Suratul Imran. Sikiliza hiyo.
Inasema
Yeye ndiye ameumba. Sasa atakuwa si chochote aje? Na yeye ndiye ameumba.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu kutokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
ya twende kwa soma Soma.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia
Endelea. Ati Yesu katika Qur'ani ni mwenye heshima katika dunia, hakuna mwingine.
na ahera, Na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu, Na atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Twende. Endelea. Nini? Kisha endelea. Soma. Endelea.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yeyote hakunigusa?
Nini? Tusubiri. Kwa hiyo Yesu katika Qur'ani ako na Heshima.
Duniani na ahera.
Ako na heshima, atakuwaje tena si chochote? Kwa hiyo hapa kuna mchezo wa karubandika. Ndio maana leo ukienda kwa Wakatoliki wanaomba wakitumia kishanga, inaitwa rosari. Rosari inahesabiwa ikishika vishanga, si ndio?
Naam.
Waislamu wanatumia nini? Sema tasbih.
Inasema
Sema tasbih.
Tashbihi.
Si ndio wanatumia kishanga? Kwa hivyo ni dini ngapi hizo?
Mbili.
Wakatoliki wanatumia nini?
Shanga.
Rosari. Si wanatumia rosari?
Naam.
Na hawa wanatumia nini Waislamu?
Tashbihi.
Hizi dini si zinakaa zinafanana?
Naam.
Haya. Wakatoliki leo wale padre wa Kikatoliki wanatumia lugha gani?
Kilatini.
Latin, wanatumia foreign language katika ibada. Ukienda kanisa Katoliki wakati wa misa utakuta padre anasoma misa kwa lugha ya Kilatini. Maana Ukatoliki hujajengwa katika lugha ya kawaida, umejengwa katika lugha ya Latini, lugha hiyo. Dini gani nyingine iko na dini, iko na lugha ambayo si ya kawaida?
Uislamu.
Ndio msingi. Lugha gani?
Kiarabu.
Dini ya Uislamu imejengwa katika msingi wa lugha, lughatul Arabia, lugha ya Kiarabu. Wanasema lughatul Arabia. Huwezi kuomba kwa lugha ambayo unaijua wewe. Huwezi. Lazima upige suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, sema amen. Wewe sema amen.
Amen.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amen.
Arrahmanir rahim.
Amen.
Maliki yaumiddin.
Amen.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin.
Ihdina siratal mustaqim.
Amin.
Siratal ladina an'amta alaihim.
Amin.
Ghairil maghdubi alaihim.
Amin.
Waladdallin.
Amin.
Hiyo ni lugha gani?
Kiarabu.
Ni Kiarabu. Huwezi kuomba kwa lugha yako, maana huyu Mungu hatasikia.
Ala ajue Kiswahili.
34:44. Mtihani sana. Mimi naomba Mungu kwa lugha yangu. Mimi nataka Mungu mwenye anajua Kijaluo, Kikuyu, Kikisii, Kikamba. Mimi namuomba kwa lugha yoyote atasikia. Twende hiyo 34 34:44.
34:44. Wala hao Waarabu, wala hao Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki.
Ati ha ka Kumbe hicho kitabu walipewa nani?
Waarabu.
Twende.
Wakawa wanakisoma, wanakisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji
Maliza. Wala hao Waarabu hatukuwapelekea muonyaji.
kabla yako
Kumbe Muhammad alipelekwa kwa nani?
Kwa Waarabu.
Alafu unakuta Mjaluo hapa Kendu Bay anaitwa Abubakari Otieno.
Haingi.
Hata majina yanagongana. Suleiman Odhiambo nini? Nini mnatuambia? Unacheka?
Ayubu Otieno.
Subiri. Anasema Suleiman Onyango. Unajua ni kwa nini Muhammad alipelekwa kwa Waarabu? Muhammad alisema Yesu si mwana wa Mungu. Hebu sikilizeni, tuanze na Musa. Si Musa alisema Yesu mwana wa Mungu?
Naam.
Si Musa anasema Mungu ako na mwana?
Ndio.
Hebu nisaidie. 4:22 Kutoka. Hakuna nabii mwingine alikuja kusema Mungu hana mwana isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inasema Nawe umwambie Farao,
Soma hiyo. Mungu anamwambia Musa, akamwambia Farao,
Bwana anasema hivi, Israeli ni mwanangu mimi,
Kumbe Musa Mungu wake ako na mwana, Na Daudi, Mwanzo Zaburi 2:7.
ako na mwana. Zaburi ya pili 2:7.
Zaburi 2:7, twende.
Inasema Inasema hivi,
Twende. Zaburi 2:7, twende.
Inasema nitaihubiri amri.
Daudi anasema nitaihubiri amri.
Bwana aliniambia,
Bwana alimwambia Daudi, ati leo
ndiye mwanangu, ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Kwa hivyo manabii wa Biblia wa zamani wanasema Yesu ako na mwana.
Mungu ako na mwana.
Muhammad unasemaje? 601 Qur'ani Suratul An'am.
Inasema
Wewe unasemaje? Maana manabii wa zamani wanasema Mungu anaweza kuwa na mwana. Sasa wewe Muhammad unasemaje? 601 Qur'ani Suratul An'am. Twende.
Inasema
Soma hiyo vitu watu wasikie bwana.
601. Inasema hivi, Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Unasemaje? Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana
Inawezekanaje awe na mwana?
hali hana mke?
Kwa hivyo Muhammad anasema Mungu hana mwana, maana hana Na akisikia tukisema Yesu mwana wa Mungu anatuita aje?
Hana mke.
19:88 Qur'ani Suratul Maryam. Sikiliza vitu. 19:88.
Inasema 19:18.
Wewe 88.
Inasema Na makafiri husema, na makafiri husema
Sikiliza. Rudia. Muhammad anasema makafiri husema
Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, amejifanyia mtoto.
ame. Subiri, wangapi wanasema Yesu mwana wa Mungu kama mimi? Inua mkono. Wenyewe wale wanaamini Yesu mwana wa Mungu, inua mkono kama mimi. Ninyi wote makafiri kulingana na Waislamu, kafiri nyinyi wote. Alafu mnasema tunaabudu Mungu mmoja kivipi? Sikiliza hao. Wanasema makafiri wanasema Mwenyezi Mungu ako na mtoto. Mwalimu wangu, tumesema 19:88.
Naam. Yeah.
Hebu soma 2:116. Na kama kuna Muislamu anasema Mungu hawezi kuwa na mwana, kuja utuambie ni aje. 2:116 Qur'ani. Twende.
Inasema hey, hakika wale waliokufuru.
Sura Al-Baqara. Hakika wale waliokufuru.
2:116 inasema katika 2:116 hey, na makafiri wanasema, na makafiri wanasema
Mwalimu wangu inakuwaje hapo? Twende. Twende. Ati makafiri wanasema ame.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Subiri, nani wanasema Yesu mwana wa Mungu? Inua mkono kama mimi. Wale wanaamini Yesu mwana wa Mungu, mimi naamini kabisa. Sasa Waislamu wanasema nyinyi wote makafiri, kafiri kabisa. Rudia usikie.
Inasema na makafiri wanasema
Twende. Makafiri wanasema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Twende.
Unaendelea kusema ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu,
Soma. Wanasema Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwana, ameepukana na ile Mwenyezi Mungu.
bali ni viumbe vyake tu vyote vivyo vilivyomo mbinguni na ardhini.
Subiri. Kwa hivyo Muhammad alipokuja akatangaza Mungu hana mwana, Mungu hawezi kuwa na mwana.
Hana mwana.
Ndio unaona leo kuna consequence, lazima tuhubiri kwa kila kiumbe na tuambie hata Waislamu, usipoamini Yesu mwana wa Mungu, jehanamu inakukondolea macho. 3:36 Yohana.
Amwaminie mwana ana uzima wa milele.
Amwaminie mwana ako na uzima wa milele.
Asimwamini mwana
Asiyemwamini mwana wa Mungu ati
hataona uzima, hataona uzima, hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
bali ina. Kwa hivyo Mungu anayeabudiwa msikitini na Mungu wa Biblia ni watu wawili tofauti, maana Mungu wa Biblia ako na mwana. 3:16 Mathayo.
Kwa maana
Tunapiga hatua, sio kwa maana hiyo ni Yohana
3:16 yeye inasema hivi,
3:16 Mathayo. Mungu wa Biblia ako na mwana, Mungu wa Qur'ani hana. Twende soma hiyo 3:16 Mathayo.
inasema katika 3:16, naye Yesu alipokuja kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
Yesu alipokwisha kubatizwa, alafu mbingu zikamfunukia. Si twende maliza. Sasa hapa ndio kuna point, tunaingia point. Sauti ikatoka mbinguni ikisema ate ni
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
ninaye. Kwa hivyo msikieni yeye. Kwa hivyo Mungu anasema Yesu ni mwana, Muhammad anasema Mungu hana mwana.
Wanawe hana mwana.
Unaona, ni watu wawili tofauti, ni kama polisi na bangi, ama mbingu na ardhi. Mungu wa Biblia ako na mwana, Mungu wa Qur'ani hana mwana, Mungu wa Musa ako na mwana. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa hapa ndio kuna point. Sikilizeni mahali ninaingia. Sikiliza wewe, hata kama unaenda kanisani, si usikie hii. Nataka nikukanganye kidogo, uone vile utakanganyikiwa. Si tunasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Ndio.
Wakristo 80% hawaamini Yesu mwana wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe aje. Sikiliza vizuri. Ninarudia tena. Wakristo 80% leo hawaamini Yesu mwana wa Mungu. Si Waislamu tu. Nikuonyeshe aje mwalimu wangu.
Naam.
Mungu anasema Yesu ni nani? Mungu amesema Yesu ni nani?
Mwanawe.
Mwanawe.
Ndio.
Haya, tunauliza Wakristo wa leo. Anza na Mathayo 16:13. Sikiliza.
Yeye inasema
Sikiliza. Na hiyo ndio msingi wa imani ya kweli.
basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema,
Yesu akauliza wanafunzi wake akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu wako huko nje, Wahindi, Waislamu, Buddha, Masoga, watu huko, watu ambao hawaamini Biblia, hao watu hao Rastafaria, hao hizo dini hizo, huwa wanasema Yesu ni nani? Sikia.
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Kuna wengine wanasema Yesu ni Yohana Mbatizaji.
wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wapo wa manabii.
Kuna wale wanasema ni Eliya. Kuna wengine wanasema ni Yeremia. Na kuna wengine wanasema kama Waislamu, Yesu ni mmojawapo wa, ndio wanasema mpaka leo.
Manabii.
Twende.
Akawaambia,
Yesu akageukia watu wa kanisa. Sasa sikieni hapa ndio naanza mada.
Nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Nyinyi watu wa kanisa, makanisa, mnasema Yesu nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Sasa Simoni Petro alijibu, lakini watu wa kanisa ya leo ndio nataka niangalie. Simoni Petro alijibu akasema, nani?
wewe ndiwe Kristo Mwana wa Mungu aliye hai.
aliye Alipata ama alikosea? Twende.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, Baba yangu aliye mbinguni.
Soma. bali aliye Kwa hivyo kusema Yesu mwana wa Mungu, nani amefunua hiyo?
Baba aliye mbinguni.
Swali, Waislamu wanasema Yesu si mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Nani aliwafunulia? 72:1 Qur'ani.
Inasema
Nani aliwafunulia? Maana Yesu kama ni mwana wa Mungu, ni Baba wa mbinguni anafunua hiyo. Sasa maana Waislamu na Qur'ani nzima na Muhammad anasema Yesu si mwana wa Mungu, nani alimfunulia? Twende 72:1.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Kulu. Kundi moja la majini
lilisikia Qur'ani likasema,
Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema.
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Majini wanasema tumesikia Qur'ani ya ajabu.
inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
Soma. Ati majini wameamini kitabu gani?
Ni Qur'ani.
Wajaribu kuamini Biblia waone moto. Kumbe majini wameamini kitabu gani?
Qur'ani.
Twende.
Wala tutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu Wa majini.
Na Mola wa nani? Twende.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Mola wa nani?
Wa majini.
Twende.
Hakujifanyia mke, hakujifanyia mke wala mwana.
Ati wala Mola wa nani?
Wa majini.
Kumbe Mola wa majini hana wala Mola wa majini hana na Mola wa Waislamu hana Kuna uwezekano ni Mola mmoja?
mke mwana. mwana, hana mwana.
Kuna uwezekano?
Hakuna.
Maana Mungu hajawahi kusema yeye hana mwana. Katika Qur'ani ni majini yametangaza Mola wetu majini hana mwana. Sio Mola wa Biblia, Musa, Ibrahimu, huyo Mola wao ako na mwana. Mola wa Daudi ako na mwana. Isipokuwa Mola wa majini yeye hana mwana.
Nasi wamo miongoni mwetu.
Qur'ani inasema nasi majini wamo miongoni mwetu
waliosilimu, waliosilimu.
Ati majini wamefanyaje?
Walisilimu.
Inna lillahi Huo ni msiba.
wa inna ilaihi rajiun.
Yaani leo majini wamesilimu. Hebu anza kupiga hesabu. Leo unafanya ibada na majini, inakuwaje hapo? Inakuwa mtihani, Leo wanadamu wanafanya ibada na majini.
msiba mkubwa.
Yaani wakisikia adhana inaitanwa, majini pia wanaenda Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Majini pia wanaenda kwenye adhana. Inaitwa adhana. Ndio maana leo ndio uingie Uislamu leo lazima unapigishwa shahada, unainua mkono tena unasema sema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ninashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Ninashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wake. Nashuhudia kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Yaani ndio naingia Uislamu, Yesu si mwana wa Mungu. Sasa utaingiaje mbinguni? Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa hivyo Yesu akasema, wewe mwalimu, Yesu akasema yeye ni nani?
Naam. Yeye ni mwana wa Mungu.
Tunaingia kwa Wakristo sasa, eh?
Ndio.
Sasa angalieni, Wakatoliki wakasema hivi, chukua katekisimu. Maana hiyo ndio kanisa ya kwanza ya uongo. Wakasema hivi, ukurasa wa 16, angalia vile walianza mchezo wakarubandika. Twende.
Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Inayo Soma.
Utatu Mtakatifu.
The Holy Trinity.
Katika imani ya Kikristo
Wanasema katika imani ya Kikristo
fumbo kuu kwa yote Ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
ni gani? Wanasema fumbo kubwa inaitwa the Holy Trinity.
Tunaamini kwamba
Sikia sasa imani yao. Wanaamini kwamba Mungu wa kwanza, Mungu wa pili ni Huyo ni Mungu wa tatu.
Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Twende.
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala si watatu.
Wala Wanaamini Mungu wa kwanza anaitwa Mungu Baba, Mungu wa pili anaitwa nani?
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu wa tatu anaitwa nani? Sasa kama hao ni Mungu wa tatu, nani atakuwa mwana wa mwingine? Na huyu Mungu mwana atakuwa tena mwana wa Mungu gani?
Unaona watu wanachemka kwa wacho. Wacho kama kuchemke. Swali ninarudia. Kama Mungu Baba ni Mungu sawa, Mungu Mwana ni Mungu sawa, Mungu Roho ni Mungu sawa, nani atakuwa mwana wa Mungu hapo na ni Mungu watatu? Nani atakuwa mwana?
Hakuna mwana hapo.
Si hapo kuna mchezo?
Hapo kuna mchezo.
Haya, ukiuliza Wakatoliki, Yesu ni mwana wa Mungu kivipi? Ni wakati alizaliwa na Maria ndiye aliitwa mwana wa Mungu. Tunauliza Biblia. Hebu soma Methali 8:22.
Inasema
Methali 8:22. Sikiliza.
Inasema hivi,
Subiri, hapo hujasikia vitu. Leo ni inaitwa day 2. Bado hujasikia vitu.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Tena tunaenda polepole. Hii ni day 2. Hujasikia vitu. Wewe subiri. Ati Bwana
alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Kuna mtu hapo anazungumza. Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa Endelea.
njia yake. Kabla ya matendo yake ya kale.
Kabla ya matendo yake ya kale.
Na alitukuka tokea milele.
Soma.
Tangu awali.
Maliza.
Kabla haijawako dunia.
Sikiliza. Kabla haijaweko dunia.
Kwa wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa.
Kabla ya kuweko vilindi Kuna yule alizaliwa kabla ya vilindi na dunia Huyo ni nani?
nalizaliwa. kuweko.
Kama Mungu Mwana ni Mungu wa pili na Mungu Baba ni Mungu wa kwanza, nani huyo alizaliwa na alizaliwa na Mungu yupi? Kama hao ni Mungu watatu, ni nani alimzaa mwingine?
Hakuna.
Nani alizaa mwingine?
Hakuna.
Sijui kama watu wananielewa. Maana leo Wakatoliki wanasema Yesu si mwana wa Mungu halisia, alijifanya mwana, akazaliwa na Maria, akaitwa mwana wa Mungu alipozaliwa na Maria. Tuulize Nebukadneza, ulijua mwana wa Mungu? Danieli 3:24. Mfanya mchezo.
Unasema
Na hii ndio doctrine imeingiza makanisa katika uasi wa kiroho, inaitwa the Trinity. Wanaamini Mungu ni watatu na bado ni mmoja. Sasa kama Mungu ni watatu na ni mmoja, nani mwana hapo? Alafu nitakushangaza leo. Twende.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu.
Nebukadneza Na usome Mungu hapo mwisho, nimekuambia wewe. Twende.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu.
Twende.
Akainuka kwa haraka.
Nebukadneza akainuka kwa haraka.
Akawaambia mawaziri wake.
Nebukadneza akawaambia mawaziri wake.
Je, hatukuwatupa watu watatu Bali wamefungwa katikati ya moto?
Je, wapi? Si tulitupa Shadrach, Meshach na Abednego katikati ya hiyo moto.
Wakajibu akasema, wakajibu akamwambia mfalme, Kweli ye mfalme.
Twende. Ni kweli.
Akajibu akasema,
Nebukadneza akajibu akasema,
tazama mimi naona watu wanne,
ninaangalia ndani ya moto, ninaona watu wanne.
Nao wamefunguliwa,
Hao watu wanne wamefunguliwa,
wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara,
wanatembea na hawana dhara.
Na sura yake yule Na sura yake yule wanne,
Usome vizuri. Yule Nebukadneza anasema nikiangalia ndani ya moto, sura yake yule wanne
ni mfano wa mwana Mungu.
wa Kumbe Nebukadneza aliona mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Mariamu alikuwa huko, Lakini Nebukadneza aliona nani?
Hakuwa. Mwana wa Mungu.
Kumbe mwana wa Mungu alikuwa tangu zamani.
Tangu zamani.
Leo Wakatoliki wanasema Mungu mwana, badala ya kusema mwana wa Mungu wanasema.
Mungu mwana, mwana wa Mungu